Nakwambia tu kama mwanangu, lakini wewe ukitaka kung'ang'ania vitu mpaka mtu unaachwa ufe, sawa. Wanasema nyuki kafia kwenye asali, sawa, ila mimi nakwambia ukweli, wewe demu yule atakuua, demu atakuua. Demu kutwa rafiki yangu connection na wababa rafiki yangu, demu baa kosekani rafiki yangu shuleni. Anko, vipi mzee wangu?
Kama kaa. Safi safi.
Kama kawa. Mimi nakwambia kitu kimoja, sawa, samani ulikuwa unaenda safari zako, mwambie ukweli huu ndugu yetu, mtoto wa kiume mwenzetu, taifa la leo.
Safi naona.
Aache kumfuatilia yule demu, yule demu sio kujenga naye maisha. Eti uwezi amini huyu ukamchukua yule demu yuko naye ndani pika pakua. Mimi nafika mtaani kwake namkuta demu anamfulia. Demu rafiki yangu anacheza chula, demu baikoko akosekani, demu anamjua kivulande, demu anasimama juu ya meza rafiki yangu. Mwambie ukweli mchizi anapotea ujue.
Sawa mapenzi, si unajua wewe nani yule Asma umeachana naye?
Ha?
Asma.
Sasa mimi naachana na Asma vipi wakati ndo mama mtu yule? Yule tunaoa. Yule tunaoa kabisa.
Asa wewe Asma alivyo vile unaweza kumwacha. Angalia Asma ana ushahidi kibao, mapicha ya ajabu ajabu. Asma anauza video unajua mtandaoni.
Hiyo si zamani.
Sasa hivi.
Maisha ya zamani.
Kwani Asma atatuka jicho la lini kiunoni? Ngoja nikuonyeshe.
Acha tu basi.
Kuna
Acha. Basi nenda tu na safari yako Musa.
Ngoja nimuonyeshe.
Basi nenda wewe tulia bana.
Embu Musa. Ha?
Nenda na safari yako Musa basi.
Ah, nilikuwa nataka Anko.
Nenda tu na safari yako. Basi achana hivyo vitu katika maisha. Unapoamua kufanya kitu chako chochote, usikubali mtu akuyumbishe. Wewe kama umempenda mtu, kaza mwanangu. Haya ndio maisha yalivyo.
Eti.
Tupendalo Mungu. Wanawake.